Kila migogoro inapotokea wewe ndo unaonekana ni sababu ya hiyo migogoro. No matter kosa lile la mwenzako ama liwe tu jambo la kuelewana kikawaida, mwenzako always huwaga anakuangusha wewe, ndio una akili. Yaani mimi najua wewe una akili kabisa, yaani umeshindwa kufikiria. Always wewe ndio unakuwa mtu mwenye makosa, na wakati wote mtafutaji ufumbuzi wa pamoja katika namna ya kuona tunawekaje vitu sawa. Mara zote yeye anakuwa anasusa akiamini wewe ndio tatizo ama wewe ndio sababu ya hilo tatizo na unatakiwa ulisolve kimpango wako, ama analiacha tu libakie kuwa juu juu. Sasa ukiona upo katika mahusiano ambayo migogoro ikitokea wote mnakuja pamoja, kama mtakwaruzana mtakwaruzana, lakini katika namna ya kupata ufumbuzi wa pamoja, sio mmoja kumwangushia lawama mwenzake na kumsusia jambo zima. Ukiona mnapatana katika namna hiyo, hayo mahusiano safi sana. Lakini mkiona migogoro inatokea afu unasusiwa wewe, ama wewe kila siku ndo unaonekana wewe ndo tatizo, wewe ndo sababu ya migogoro, yani wewe ni Mswahili sana, wewe hauna akili, yani kila migogoro inapotokea inakudhalilisha, inakushusha hadhi yako, inakufanya ujisikie vibaya, inakufanya uwe mdogo, inakudhalilisha, then hayo mahusiano sio salama kwako, ama sio mahusiano sahihi kwako.